Takwa ndiyo jambo ambalo kila mtume aliyoletwa na Allah subhana kwa ummati wake alikuja kuwahimiza watu washikamane na takwa. Nuhu alayhi salam, Abul Bashari Thani, anawaambia watu wake, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Allah? Ishini na khaufu ya Allah. Inni lakum rasulun amin, mimi ninayo yasema maneno haya, mimi ni mjumbe kwenu, mjumbe wa Mola wenu, mjumbe niliyoaminiwa, ili mufanikiwe. La msingi na la kushikamana nalo ni takwa. Tunaambiwa hivyo, idhil mar'u lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya. Kama mtu hakuivaa nguo inayoitwa takwa, mtu huyo huwa yuko uchi hata kama amevaa. Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Mambo ambayo mtu anatakiwa kujipamba nayo ni takwa ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kheri kwa mtu yoyote anayemuasi Allah subhana, hata ukimuona amevaa suti kutoka UK. Haya ni maneno ya mitume. Fattaqullaha wa ati'un. Nuhu anawaambia watu wake, muogopeni Allah na munitii mimi kama kiongozi wenu. Maneno kama hayo ameyasema Nabii Allahi Hud, ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Maneno kama hayo ameyasema Nabii Allahi Saleh, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Maneno kama haya ameyasema Nabii Allahi Shuaibu, ala tattaqun, kwa nini hamumuogopi Allah? Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Mitume wote hawa wanaitangaza takwa, kuonyesha na kufahamisha kwamba bila ya takwa hapawezi kupatikaniwa mafanikio katika dunia, wala hayapatikaniwi mafanikio akhera tunakokwenda. Wabil jumla, kwa ufupi, qala taala, amesema Allah fi surati Nisai, katika suratu Nisai anasema walaqad wassaina alladhina utul kitaba, wote waliopewa vitabu min qablikum, kabla yenu tuliwahusia, Bani Israila, Mayahudi na Manaswara na wengine wote. Allah anasema aliwapa wasia. Wasia huo aliyowapa, wa iyakum, na wasia huo pia amekupeni nyinyi ummati Muhammadi. Wasia gani ya Allah? Anasema anittaqullaha, wasia wenyewe muishi mukimuogopa Allah, muishi mukitekeleza amri za Allah, muishi mukiyaepuka makatazo ya Allah. Wasia huu wamepewa wote waliopewa vitabu kabla yetu, na wasia huu wamehusiwa ummati Muhammad, kuonyesha kwamba kama kwamba kitu kinachoitwa takwa ndiyo chombo cha kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Kama tulivyosema, idhil mar'u lam yalbath thiyaban min tuqa taqallaba uriyana wa in kana kasiya wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Hata uwe maarufu kiasi gani, hata uwe unaheshimiwa kwa kiwango gani, Kama hushikamani na takwa ya Mwenyezi Mungu, huna thamani, huna maana yoyote. La khinzirun ahabbu ila Allahi minka, nguruwe atakuwa anapendeza na kuwa thamani mbele za Allah kuliko wewe mwanadamu ambaye Allah amekupa akili, ambaye Allah amejisifu kwa kumuumba mwanadamu, ambaye Allah amekuletea mitume na vitabu, alafu wewe usifaidike navyo. La khinziru, basi nguruwe atakuwa na thamani mbele za Allah kuliko wewe. Huu ni wasia wa takwa. Wanawazuoni wanatufahamisha kwa mukhtasari nini takwa. Qala ulamauna, wamesema wanawazuoni wetu, ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awawie radhi wanawazuoni wetu. Wanatafsiri neno takwa, wanasema attaqwa, ili neno takwa ibaratun, tunaweza tukasema ni tafsiri au ni maelezo yaliyokusudiwa animtithali biawamirillahi, ya mtu kushikamana na kutekeleza maamrisho ya Allah. Ma huwa taqwa? Suala likija hivyo, nini takwa? Attaqwa ibaratun, ni maelezo, ni mazungumzo yanayokusudiwa animtithali biawamirillahi wajitinabi nawahihi. Takwa inakusudiwa maneno hayo kwamba wewe utekeleze amri za Allah kadiri ya uwezo wako, lakini uyaepuke makatazo ya Allah kama alivyokutaka Mola wako. Wanasema wanawazuoni, hiyo kushikamana na amri na kuyaepuka makatazo iwe dhahiran wa batina, nje ndani, sirran wa alania, ukiwa uko peke yako, ukiwa mbele za watu. Usiwe na takwa mbele za watu ukiwa peke yako, sio tena mwenye ile takwa, utakuwa mnafiki. Kwa hivyo takwa wanawazuoni wanayotuelekeza maana yake nini? Muogope Allah tabaraka wa taala, utekeleze amri za Allah dhahiran wa batina. Sio hivyo tu, maastishari l'adhamati, wakati unatekeleza amri uwe unaleta hisia za adhamatullah, ule utukufu na ukubwa wa Allah. Unapokatazika kuacha jambo, sio uache tu, uwe unaacha na ile adhamatullah. Allahu nahana, Allahu nahani, Allah amenikataza, sipendi anione katika alilonikataza Allah. Natekeleza hili, Allahu amarani, ameniamrisha, sipendi anikose Allah kunikuta aliponiamrisha. Hiyo ndiyo maana ya imtithalu biawamirillahi wajitinabi nawahihi dhahiran wa batina, maa istishari alazamati walhaiba, na utisho wa Allah, walkhashya, na unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah, warahaba, na woga wa kumuogopa Allahu tabaraka wa taala.